And to more politics, Vihiga Senator Godfrey Osotsi and County Women Representative Elsie Muhanda have accused the government of intimidating former County Governor Wycliffe Oparanya by arresting him and his wives. Speaking at Sabatia Butere, the two lawmakers said Oparanya's arrest was politically instigated, while Oparanya said the allegations leveled against him by the EACC were cheap politics.
Wakaniuliza uko na pesa ngapi kwa hii nyumba? Nikawaambia niko na milioni 2. Nilikuwa naenda kulipia mtoto wangu ako hapa, anaenda Ulaya, anasoma kule Amerika. Nilikuwa naenda kununua dollars. Na wakaangalia nyumba yote, na kumbe pia walikuwa wamekuja mpaka huku Butere.
Kuna maadui wamezunguka kila mahali. Kuna maadui wanataka kummaliza, na wanataka kummaliza sio yeye ana makosa yoyote, wanataka kummaliza kwa sababu ni performer, na ile performance amefanya wengine wote wameshindwa kufikia hiyo. Alafu yeye aling'arisha Western Region yote ikapigia Azimio kura. Raila alipata kura mingi sana Western Region, courtesy of Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mwami Oparanya, hiyo ndio makosa yako.
Sasa sisi tunaona hiyo ni njama ya kisiasa. Hiyo sio mambo ingine, ni njama ya kisiasa. Na kila wakati huyu jamaa anakuja hii eneo letu, lazima asumbue viongozi. Mimi mwenyewe wakati alikuja Vihiga County, wakatafuta mimi, wakataka kunishika, lakini mimi ni Mwangilikana, mimi huomba. Walikuja kunishika, nilipita hapo hawakuniona.
Sisi kama watu wa Kakamega tuige mfano hata ya watu wa Kisii. Mtu wao akishikwa wote wanakuja pamoja, ama namna gani? Lakini sisi mtu wetu akishikwa, hiyo ndio saa ya kuleta vitina.
And two ambassadors, including Meg